Wakati unaniinua hapa na MC anatangaza kwamba mheshimiwa mbunge wa Nyamagana ndio ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, pressure ilipanda. Unajua hizi kazi zetu unazipata redioni na unaondolewa redioni. Sasa nikawa najiuliza, nimetenguliwa nikiwa kwenye msiba hapa hapa. Sasa ulipokuja ukanihakikishia kwamba bado mimi ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, nimeshukuru kweli. Na sasa pressure imepungua, maana kazi hii bado naipenda. Kwa hiyo MC, ninakushukuru kwa kunitia joto, lakini kuhakikishie tu kwamba bado Stanislaus Mabula ni mbunge wa jimbo la Nyamagana mpaka bunge litakapovunjwa, na mimi bado sijapewa taarifa kwamba nimetenguliwa ukuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini ndugu zangu, nimesimama hapa nikiwa na malengo makubwa ya kufikisha salamu za serikali kwa familia ya Alliance Schools, lakini pia kwa familia ya mzee wetu James Bwire. Siku chache, muda miezi michache iliyopita, nilimfahamu ndugu yetu James Bwire. Alikuja ofisi ya mkuu wa mkoa kama mara mbili hivi, na mara moja nikabahatika kukutana naye. Lakini wakati nakutana naye, nafikiri ni wakati ambao tayari alishakuwa na changamoto ya matatizo ya kiafya. Kaniambia, mimi ndio James Bwire wa Alliance na nimekuja kukuomba unisaidie, timu ya Alliance Girls itashuka daraja. Kwa hiyo aliniomba kwamba timu imebakiza mechi tatu, na endapo mechi hizo hatopata matokeo yoyote, timu ya wasichana ya Alliance itashuka daraja. Sasa nikamuuliza, kwani mimi ni daktari wa kuzibakisha timu zinazokaribia kushuka daraja? Akasema, nina imani ukiingiza nguvu yako kidogo timu ya Alliance haitashuka daraja. Lakini pili akasema, timu hii sio timu yangu mimi Bwire, ni timu ya wananchi wa mkoa wa Mwanza. Nikamuuliza, umebakiza mechi tatu, katika hizo unacheza na nani? Akasema anacheza na Yanga Princess, nacheza na Baobab na timu nyingine ambayo nimeisahau. Timu gani? Siasia. Haya. Sasa nikamwambia, mbona mzee Bwire umekuja late hours na timu hizo unazocheza nazo ni ngumu sana? Akasema, najua we ni mdau, utajua utakachokifanya, lakini timu ibaki kwenye ligi. Basi nilifanya kazi ambayo yeye alitaka niifanye, na bila shaka timu ya Alliance Girls ilibakia kwenye ligi. Kwa hiyo wakati ninasimama hapa kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Mr. Bwire, lakini pia kwa kanisa la Adventista wa Sabato, lakini tatu kwa jumuiya hii ya Alliance Schools, ninamkumbuka ndugu Bwire kwa mambo matatu muhimu. La kwanza, alikuwa ni mwanamichezo ambaye ametoa heshima kubwa sana kwa mkoa wetu wa Mwanza. Kupandisha daraja timu, ndugu zangu, sio lele mama. Kucheza ligi kuu Tanzania bara ni ligi ngumu sana, lakini James Bwire alipambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza umepata timu ya ligi kuu, nayo ni Alliance, timu ya Alliance ambayo bila shaka mnaifahamu vizuri sana. Lakini pia alipambana wakati fulani timu ya Alliance ilikuwa na hali ngumu kweli kweli, timu ile ya ligi kuu ya wanaume. Na nikawa nafuatilia michezo hii, nikaona ndugu Bwire ameamua yeye mwenyewe kujigeuza kuwa kocha, amekaa kwenye benchi ili mradi timu isishuke daraja. Makocha wamemkimbia, mambo ni mengi. Ndugu Bwire kwa namna ambavyo alikuwa mpambanaji asiyechoka, asiyekata tamaa, tukaona yeye mwenyewe ameamua kuwa sehemu ya benchi la ufundi kuinusuru timu ya Alliance. Huyo ndio ndugu Bwire ambaye tunamzungumzia leo hapa. Ni mtu ambaye akiamua jambo lake hakati tamaa.
Lakini ameipambania timu ya wasichana hata pale ambapo afya yake iliyumba, akiamini kwamba timu ya Alliance haitashuka daraja ya wasichana, na haikushuka daraja. Huyo ndiyo James Bwire tunayemzungumzia kama mdau wa michezo katika mkoa wa Mwanza. Leo James Bwire amelala mbele yetu, lakini maono na ndoto zake za kuinua taaluma katika nchi yetu ya Tanzania yataendelea kuishi kwa sababu shule zake bado zinaishi. Wito wangu kwa wale ambao wameachiwa majukumu na ndugu Bwire, basi kujitahidi angalau kwa kiasi kadhaa kuvaa viatu vyake ili yale maono na ndoto zake alizoziasisi zisiweze kutoweka. Shule hizi ziendelee kuwepo, ziendelee kufanya vizuri, Alliance Girls iendelee kuwepo kwa sababu ndiyo imani ya Bwire mpaka anaaga dunia. Lakini nimalizie kwa kusema ndugu Bwire alikuwa ni kiongozi shupavu. Wasifu umeelezwa, alikuwa kiongozi wa chama mwandamizi, alikuwa diwani, alikuwa mstahiki meya. Kwa hiyo chama chake, Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kumuenzi ndugu Bwire hata baada ya msiba huu. Wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, pamoja na msiba huu mkubwa tulioupata, tuendelee kuiunga mkono familia ya ndugu Bwire katika uendeshaji na ukamilishaji wa ndoto alizoziasisi kwa kuendelea kuwaleta watoto katika shule hizi, kuendelea kuibua vipaji vya watoto wa kike na wa kiume katika michezo, lakini pia kukiunga mkono chama chake ambacho alikiamini na mpaka anahitimisha safari yake ya maisha ameendelea kukiamini. Lakini la mwisho kabisa, duniani sisi sote ni wapita njia. Makazi yetu ya kudumu ni huko mbinguni. Leo tutaenda kuupumzisha mwili wa ndugu yetu James Bwire. Ndoto na mawazo yake vitaendelea kuishi, lakini mwili wake utakuwa umepumzishwa kaburini. Mafunzo makubwa kwetu ni kwamba maisha ya binadamu ni mafupi sana. Binadamu tunaweza kutafuta mali, tunaweza kutafuta kila lililo zuri katika maisha yetu, lakini mwisho wa maisha yetu ni hapa ambapo mwenzetu ameumaliza mwendo wake. Na kutangulia kwake, si yeye ni mkosefu sana na si tuliobaki ni watu wema sana. Yawezekana sisi ni wabaya sana, lakini Mwenyezi Mungu amepanga kila mtu na siku yake ya kuondoka duniani. Leo ndugu Bwire anatangulia, lakini kesho ni safari yetu sisi ambao tumebaki hai. Kikubwa mno, sisi sote tulioko hapa basi tujielekeze katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wote, tukiamini kwamba hatujui siku wala saa ambayo tutaiacha dunia hii. Dunia ni mapito. Tusigombane kwa ajili ya ardhi, tusigombane kwa ajili ya mali, tusigombane kwa ajili ya maisha mafupi ya dunia. Badala yake tuweke historia. Mzee Mwinyi alisema maisha ni hadithi. Tutakapokufa tuache hadithi njema kwa wale ambao watasikiliza hadithi zetu, kama ambavyo leo tunazungumzia hadithi nzuri juu ya maendeleo ya elimu, michezo na masuala ya uongozi kutoka kwa ndugu Bwire. Ingawa hakuna binadamu mkamilifu, kwa yale ambayo pengine ndugu Bwire hakuyafanya vizuri, sisi ambao tuko hai tunawajibika kumsamehe ili Mwenyezi Mungu naye apate nafasi ya kumsamehe. Binadamu akishafariki hatuzungumzi mabaya yake, tunazungumza mazuri yake, kwa sababu katikati yetu hapa leo wako malaika wa Mwenyezi Mungu wako wanakuja kusikia sisi tunaongea nini kuhusu marehemu wetu. Tukiongea mazuri yake, na wao malaika watampelekea bwana mkubwa kwamba Bwire alikuwa ni mtu mwema. Tukiyaongea mabaya yake, pia watapeleka taarifa kwa bwana mkubwa kwamba huyu binadamu hakuwa mtu mwema.